Wangapi wamenifuata lakini nimewakatalia. Mpaka sasa hivi muda wote nimeupoteza kwa ajili yako.
Kwa bahati yangu. Kweli?
Wewe tukiwa tayari tutaenda kuchukua.
Sure.
Yaani kila nikipiga simu yako
Mbona unaingia bila hodi? Eh? Hapa ni chooni.
hivi.
Unaingia bila kupiga hodi?
Ni mambo gani unanifanyia yani?
Mambo gani?
Huyo ni nani? Huyo ni nani?
Kwani wewe huoni?
Sioni.
Yaani haina sababu ya kwamba nikuelezee huyu nani. Hahitaji elimu. Wala wewe umesoma sijui mpaka chuo kikuu ujue huyu nani.
Hivi. Kitu gani umekosa kwangu wewe? Ni mapenzi gani unayotaka kutoka kwangu? Eh? Hata mambo yako si ndio?
Okay, sikiliza Belinda. Sikia. Mimi wewe sijakupenda.
Mimi.
Na sio chaguo langu.
Mimi. Andrew, mimi.
Lipo chaguo langu nililolipata.
Leo. Kumbuka ni muda gani umenipotezea mimi? Andrew.
No.
Leo hii mimi. Mimi sio chaguo lako Andrew.
Yes.
Ha?
Swap. Hilo ndio jibu.
Unanikana kwa sababu wewe umalaya ulokaa si ndio?
Ha! Belinda! Una sababu ya kuniita umalaya. Please, toka nje. Una hadhi ya kumuita huyu malaya?
Siondoki, siondoki. Umenipotezea muda sana.
Belinda.
Kama ulikuwa unajua hilo, mbona kuniambia mapema? Kwa sababu ile takataka, si ndio?
Sikiliza. Sikiliza wewe. Amini nakwambia. Wewe sikuhitaji.
Mimi
Na wewe sio chaguo langu. Yupo chaguo langu ambaye anaufurahisha moyo wangu.
nashukuru sana.
Toka nje. Unifai. Sikuhitaji.
Nashukuru.
Go out!
Natakia maisha mema.
Nenda.
Wewe siongei na wewe sawa?
Toka nje Belinda.
Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu ndo atakayenipa mimi.
Kumbuka kwamba dua la kuku halimpati mwewe kamwe.
Takia maisha mema.
Toka nje.
Asante.
Sikuhitaji. Baby.
Kwa hiyo mimi napigwa mbele yako na mimi unaniona, si ndio?
Baby, baby, baby. Hapana baby, please. Sikiliza, sikiliza nikwambie baby.
Andrea. Kwa hiyo umeniita hapa kwani uje kunizalilisha au kitu gani?
Sikiliza. Hapana, hapana baby wangu, baby. Sikiliza. Sikiliza mai, nikwambie baby wangu.
Mbona sikuelewi?
Kumbuka, ngoja kwanza sikiliza.
Zile hadi tulikuwa tunapanga hapa kumbe sio hadi ni fake tu, si ndio?
Kwani mimi ndio nimeshafunga ndoa?
Hata kama Andrea, wewe umekaa hapa, mimi mwanamke wako anakuja kuninyoa kweli?
Baby, sikiliza nikwambie. Sikiliza baby wangu. Kaa chini. Kaa. Punguza hasira. Sikiliza nikwambie baby. Nisikie. Yule mimi sikumpenda. Ni wazazi wangu walinichagulia. Wao ndio waliotengeneza kwamba.
Andrea, huwezi kuniambia ujinga. Haukumpenda. Kwa nini ameingia bila hodi? Kama sio mpenzi wako, kwa nini ameingia bila hodi humu ndani?
Sikiliza baby, nisikilize kwa makini. Naomba nielewe. Nisikilize nachokwambia.
Hivyo hata nielewe kitu gani hadi nikuelewe?
Okay, nisikilize. Nisikilize. Please baby. Sikiliza nikwambie. Mimi naomba uniamini kwa ninachokuambia.
Koyo.
Nisikilize. Yule dada anaitwa Belinda.
Aha.
Unanielewa? Anaitwa Belinda.
Aha.
Yule Belinda mimi miaka miwili iliyopita.
Yaani hata macho yako yanaonyesha unafiki.
Nisikilize basi kwanza. Hapana, hapana.
Kwa hiyo unataka kunipotezea muda wangu.
Sikiliza, sikiliza baby, usifanye hivyo. Yule mimi sio chaguo langu na mimi sikumpenda. Ila ni wazazi wangu walinichagulia. Kwa hiyo wao wanadai kwamba mimi ni muoe. Lakini mimi sihitaji kwa sababu sikiliza bibi, yule mimi sikumpenda na simuhitaji.
Bado sijaelewa. Sijaelewa, sijaelewa Andrea.
Sasa
Kwa hiyo wazazi wako siku hizi kuna mapenzi gani ya kuchaguliana na wazazi?
sikiliza. Unajua wao waliamini kwamba wakimchagua yule ili awe kuwa mpenzi wangu.
Aha.
Sawa?
Aha.
Kutokana na kwamba familia ya wao na familia yetu walikuwa ni best friend zamani. Sasa wakaamini hata mahusiano ili yasiweze kwenda mbali, tutengeneze ndugu. Lakini mimi simhitaji na simpendi.
Ila tambua imeniuma.
Kumbuka kwanza baby.
Tambua imeniuma, sawa?
Sawa, najua ni binadamu lazima.
Hivyo assume that kwamba wewe ingekukuta umenikuta na mwanaume alafu unasema umjui eti nimechaguliwa na wazazi wangu, ungenikubalia kweli Andrea?
Okay, baby, inategemea. Nisikilize mazingira. Angalia mazingira yaliyopo baby. Hebu angalia jinsi ilivyo.
Naomba nielewe, naomba niamini.
Nimekuelewa, ila sitaki utese moyo wako.
Sikiliza bibi wangu, mimi naamini wewe ndio chaguo langu, na mimi sihitaji kuutesa moyo wako. Please, nakupenda na niamini kwa kitendo hicho, kweli nakupenda.
Utanihakikishia vipi kama umeachana na yule malaya yako?
Okay, nitakupa namba yake ya simu.
Namba simu.
Namba ya simu. Ikiwezekana chukua na simu yangu ukae nayo wewe. Hapo ndo utaamini kwamba ni jinsi gani nakupenda.
Nitajua mimi cha kumfanya. Hawezi akanizalisha mbele ya mpenzi wangu, sawa?
Okay, baby. Mimi nakupenda. I love you baby.
Sitaki niumize moyo wangu, sawa?
Baby, nihakikisha sitaweza kuutenda moyo. Nitahakikisha kwamba naupa.
Vipi dada?
Samahani kakangu. Yaani nimepata matatizo, yani hata sikumbuki hela yani mimi nimeitupia wapi yani.
Sasa matatizo yako na hela yangu vinahusiana vipi?
Sawa, naomba nisikilize. Naomba namba zako. Baada ya muda mchache tu nitakutumia kwenye simu yako.
Namba tushatoa sana namba, lakini hamtumi pesa.
Sikiliza kakangu. Nakuomba, naomba namba zako. Mimi nakaa humu ndani. Naomba nitakutumia. Mimi siwezi kudhulumu hela yako. Kwanza ni bei gani?
20,000.
Sawa, mimi nitakutumia. Tena nitakutumia 30,000 kabisa. Nakuomba yani kakaangu. Naomba usinizalilishe. Naomba namba zako, nitakutumia kweli, mimi nakaa humu ndani.
Okay, sawa. 0655 27 88 86.
Haya, asante.
Aya, aya.
Haya, nashukuru sana. Haya.
Samani, namuulizia Belinda.
Belinda hapa hayupo Belinda.
Naomba basi unisaidie namba zake za simu au unisaidie kumpigia simu.
Labda una shida gani naye labda?
Ni kwamba kuna pesa ambazo namdai Belinda, kwa hiyo nimekuja kwake ili niweze kuchukua ujira wangu.
Na unamdai Belinda? Yaani nyinyi ndio wale vibaka ambao.
Ndio namdai.